Ya kutosha kuhusiana na sakata hili, na tumepata details za kutosha sisi. Upande wetu sisi tunasema kwamba ni challenge ambazo zipo kawaida katika jamii, zinaweza zikajitokeza, lakini ipo namna ya kuweza kujiepusha nayo hii challenge kama hii. Watu duniani tuko tofauti tofauti, kila mmoja na mtazamo wake. Wengine tuna subira, wengine hatuna subira, wengine wanafanya follow up ya jambo, wengine hawafanyi. Matokeo yake ndiyo haya wakati mwingine tunayoyapata. Lakini upande wetu, mimi nadhani ni zaidi nijikite kwenye upande wetu sisi kama watendaji. Na daktari, kwa kweli next week nitahitaji kuonana na takriban watendaji wote, wafanyakazi wote, kwa sababu yapo mapungufu ambayo wakati mwingine sisi yanajitokeza ni kwa sababu aidha ya kutokujiongeza au kwa sababu ya uwajibikaji wetu kwamba haupo sawa. Jamani, kazi ni ibada, tuelewe hivyo. Nazungumza hili kiujumla wake, tayari daktari alishaeleza. Kuna mambo mengi ambayo yajitokeza ndani ya hospitali hii. Rumors inawezekana ni za kupangwa, lakini ipo namna fulani ya kuweza kuitatua hii hali, kwa sababu inawezekana sisi wenyewe hatuko sawa, hatuna ushirikiano, tunafanya kazi katika mazingira ambayo kila mmoja upande wake atekeleza wajibu, lakini kivyake vyake, lakini ule wajibu wa jumla haupo. Kwa sababu unapokuta challenge ambayo inagusa hospitali, hilo jambo usifikirie kwamba labda ni la fulani, hilo jambo ni la hospitali. Ikiingia doa hospitali hii kwa jambo la mtu mmoja, manake ni sote kwa ujumla. Zipo nyingi ambazo tumezisikia, lakini inaonekana nyinyi wenyewe hamna ushirikiano katika utendaji wa kazi. Hilo lipo, na mimi si mgeni, Micheweni ndio kwetu. Nasema hivi kwa sababu I know everything, najua hivyo. Huyu ana lake, huyu ana lake, huyu ana mkuu wa division wake, huyu ana mkuu wa division wake, huyu ana daktari wake dhamana, daktari dhamana mwingine wake ni huyu. Hiyo ndivyo ilivyo. Lakini wafika pahala lese, kwa mfano kama hapo alipo nani hapo DSO, hilo bakuli hilo aje afisa mdhamini kwamba lisafishwe hilo, hebu liangalie liko sawa hilo, aje daktari dhamana kwa hilo jambo, hamlioni.